Lillahi alqa'il fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, man amila salihan min dhakarin aw untha falanuhyiyannahu hayatan tayyibah walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna bi nuri alfahmi wa yurihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamu ghuyub. Amma ba'du, fa ya ayuha an-nas wa ya ayuha al-mu'minuna al-kiram, usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala sallallahu alayhi wa sallam, inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwwati al-ula, fa idha lam tastahyi fasna' ma shi'ta. Watukufu wa Islam, awali ya yote tunamshukuru na kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na wingi wa neema zake anazotuneemesha kila leo. Miongoni mwa neema hizo ni hii neema ya kutuamsha salama, lakini pia akatuwafikisha tukawepo pahala hapa patukufu, pahala ambapo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala haridhii kumuona yoyote miongoni mwetu katika muda na wakati kama huu akijishughulisha na lisilokuwa hili ambalo sisi limetukusanya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamuomba atuzidishie fadhila na atufanyie wepesi katika kuitikia wito wake kila pale ambapo tunausikia. Lakini pia tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu, mtume wake wa mwisho kabisa, bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana ambaye pamoja na taabu kubwa, misukosuko, dhiki, changamoto za hapa na pale, vikwazo mbalimbali, lakini vyote hivyo havikumfanya arudi nyuma wala asite katika kuhakikisha anaifikisha risala na ujumbe kwa waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amefanya hivyo kwa weledi mkubwa, na anahakikisha mwenyewe kwamba kabla ya kufa alifanikiwa kulifanya jambo hilo pale aliposema, taraktukum alal mahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik, punde nitaondoka. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, punde nitaondoka, lakini sina shaka, taraktukum ala almahajjati albayda, najua nimekuacheni juu ya hoja nyeupe, mafundisho yasiyokuwa na shaka, mafundisho yasiyokuwa na kigagaziko, yako wazi na hayana tofauti, si mchana wala usiku katika ufahamu wake. La yazighu anha illa halik, atakayeangamia ni yule ambaye atapondoka na kuacha mwenendo huo na mafundisho hayo. Sallallahu ta'ala alayhi alfa salatin wa alfa salamin alayhi. Pia nichukue nafasi hii kuwahusieni kwa wasia bora, wasia usiopitwa na wakati, wasia ambao wakati wote unafanya kazi, si hapa duniani kwa wakati tuliokuwa nao sisi, lakini pia wakati ujao na pia wakati uliopita, nao ni kuhusiana juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema kuhusiana na wasia huu kwamba ni wa muda wote, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tuliwahusia wale ambao wamepewa mafundisho na vitabu kabla yenu, lakini pia tunakuhusieni nyie anittaqullah, kwamba mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu, tumcheni sana Mwenyezi Mungu, kwani hakuna kitakachotuokoa na kutuwekea katika maisha yaliyokuwa sawasawa na mazuri isipokuwa ni wingi na nguvu ya takwa zetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Ndugu zanguni, tumekutana katika Ijumaa nyingine, na kabla ya rakaa mbili za swala ya Ijumaa ametokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukumbushane yale ambayo yanatufaa katika maisha yetu ya kila siku. Leo tutakumbushana maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanayopatikana katika Suratu Nahli aya namba 97, pale aliposema man amila salihan min dhakarin au untha, yoyote mume au mke aliyofanya jambo jema au mambo mema, huyu ndiyo falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tunahakikisha tutakayempa maisha mazuri, tutamhui uhai tayyib, lakini vile vile tutamlipa malipo yake vizuri zaidi kuliko vile alivyofanya yeye. Falanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Yeye anafanya kawaida ili mradi kafanya vyema, lakini pale itakapofika wakati wa kumlipa, sisi tutamlipa vizuri zaidi malipo yake kuliko yeye alivyofanya. Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo. Ndugu zanguni, tabu tuliokuwa nayo au hamu tuliokuwa nayo, malengo tuliokuwa nayo sote hapa na popote atakapokuwa yoyote katika binadamu, lengo lake afike katika hayatan tayyiba, maisha yasiyokuwa na mashaka, maisha yasiyokuwa na vurugu, maisha ambayo akiishi yeye peke yake yanamridhi, yanamfurahisha, lakini pia jamii iliyomzunguka ione huyu anaishi maisha mazuri. Hiki ndio kinachotupelekea tutoke kila siku asubuhi twende katika harakati zetu, mihangaiko vibaruani huko na shughuli mbalimbali, masaa 12, wengine wanafanya masaa 24, lakini lengo tupate maisha mazuri, tuishi sisi na familia zetu vizuri. Alhamdulillah, tunaitikia wito huo, tunatoka tunakwenda, tunarudi. Lakini swali la kujiuliza ni moja, ni yupi yule ambaye anaweza akajasiri na akatoka mbele za wenziwe akasema mimi nimepata hayatan tayyiba, maisha mazuri sana? Ni nani? Kwa nafasi ya mtu yoyote, ni yupi yule ambaye anaweza kusema mnaniona mimi nimefanikiwa katika maisha yangu, kila nilichokilenga na kukitarajia, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mote humo amenifanyia vizuri. Huwezi ukampata mtu huyo, japokuwa ni wachache sana wanaweza wakatokea, lakini pia nao hakika ya kwamba haya ndiyo maisha mazuri au sio, pia anaweza kushindwa kutoka mbele za watu akawaambia mimi nina maisha mema. Tunapata tabu na tunahangaika kupita kiasi. Aya yetu ya leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shortly, kwa njia fupi tu anasema yoyote anayetaka afikie na afanye matendo mema, ajitahidi kuanzia asubuhi mpaka jioni katika popote atakapokuwa, ili afikie katika maisha mema ndani ya hiyo kazi yake na mipango yake, lakini ahakikishe anasuhubiana na matendo mema. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Hii taabu yote unaiona, dhiki zote unazoziona zinazokuja kwa rangi tofauti, zitaondoka kwa njia nyepesi. Na waliishi watu. Rudi katika historia, utawakuta watu kabisa hawakuwa na mashaka na wala hawakuwa na tabu. Tena unaweza kuona hawa watu labda hawakuishi katika ulimwengu kama huu, waliyapata maisha mema, hawakubabaishwa na chochote, si kikubwa wala kidogo. Wao waliishi katika maisha mazuri tu. Nikukumbushe mmoja katika tena wanawake, kipindi fulani aliwahi kuja mwanachuoni mkubwa kabisa katika mji wa Naisaburi. Naisaburi, naye hakuwa mwingine mwanachuoni ni Fakhru Razi.
Kwa sababu aliishi katika maisha ya kiwanachuoni na ulimwengu ulimkubali na ulimuhitaji, ilikuwa kila anapokwenda watu humpondokea, humkimbilia kwa ajili ya kusikiliza, kuchota kutoka kwake, lakini pia kutabaruku na yeye. Alipofika katika mji wa Naisaburi, hakuna mtu aliyobaki nyumbani, watu wote walikimbilia. Kila mmoja alitarajia angalau wamuone. Unajua, kuwaona watu wema pia ni dawa, kuishi na watu wema pia ni dawa. Kuna watu wengi wamefanikiwa jicho lao tu kwa sababu lilipata kumuona mtu miongoni mwa watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwajalia katika maisha mazuri. Basi watu wote walikimbilia kwa kutaka hilo, ila mji mzima hakutoka ajuzi, bibi mmoja kikongwe sana. Chukua kisa hiki. Watu walikwenda, ye hakutoka. Waliporudi walimuuliza, imekuwaje wewe hukwenda na sisi kwenda kumuona mwanachuoni mkubwa mcha Mungu? Ni nani? Akauliza, akasema ni amekuja Imam Fakhru Razi. Yeye akauliza, wa manir Razi, ni nani huyo? Ni nani? Akasema, aliomuuliza ni alimun arifa alfa dalilin ala wujudi almaula subhanahu wa ta'ala. Huyo ni mwanachuoni bwana aliyobobea, ambaye anazo na amejitahidi, amepata dalili 1000 juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema ala, akasema idha lam yakun fi qalbihi shakkun limadha arifa alfa dalilin ala wujudillah afillahi shakkun fatiru samawati wal ard. Sasa mimi siwezi kumfuata mtu kama huyu na kumkimbilia. Ingekuwa kweli hana shaka, ingekuwa ana haja ya kutafuta dalili 1000 juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afillahi shak, hivi juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu anatatizika na anapata shaka? Haya, mmekwenda bahati yenu, lakini mimi siwezi kumfuata mtu ambaye amejitahidi mpaka dalili 1000, ya kwanza, ya pili, ya tatu, mote humo bado anamtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afillahi shak. Maneno haya yalimfikia mwenyewe Fakhru Razi kwamba ikitokea hivi, alinyanyua mikono akasema, Allahumma imanan ka imani alajaiz, ya Rab, na mimi nakuomba unipe imani yenye kutamakani, imani yenye nguvu kama imani ya bibi huyu kikongwe. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu Waislamu, kuna haja kubwa ya kutafuta maisha mazuri, maisha mema, lakini siri yake na njia nyepesi ni wewe kusuhubiana na matendo mema katika kila unachokisema, katika kila unachokifanya. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.